Naitwa Abdulbaki Habib, ni naibu katibu wa ZOP, lakini pia ndo mratibu wa kambi zote hizi za mobile clinic. Leo tupo katika kijiji hichi cha Charawe kuendesha kambi zetu za matibabu ya afya au huduma za afya kwa jamii, na leo wamejitokeza wananchi wa Charawe wapatao 256 kwa ajili ya kufuata matibabu ya aina mbalimbali. Katika kambi zetu tunatoa matibabu ya masikio, pua na koo, macho, meno, presha, sukari, ngozi na matatizo mengineyo. Lakini pia kuna uchunguzi wa matatizo ya kina mama ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa kensa ya matiti. Katika kambi zetu target yetu ni wagonjwa 150, lakini leo tumepata wagonjwa 256, na kwa kuzingatia eneo lilivyo au population ya eneo hili la Charawe, naweza nikasema kwamba wananchi wameitikia wito kikamilifu na wagonjwa wengi, na sisi tumeridhika na namna walivyojitokeza. Wananchi wamekuja kwa wakati wengi, na kila alofika hapa akapata huduma kama alivyokuwa akihitaji. Tunatarajia kuwa na gari nyingine mpya kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali, lakini hili zaidi tumelilenga kwenye huduma hizi za akina mama, na hii ni kwa sababu sisi tunafanya maeneo kama haya ya nje, hatuna jengo. Kwa hiyo kuweka ile privacy kwenye utoaji wa huduma kuongeza, maana sasa hivi tunajitahidi kulifanya hilo, lakini hilo litasaidia zaidi kutoa privacy, na hata kama tutaenda katika eneo ambalo halina majengo tutaweza kutoa huduma zetu. Hili gari tayari liko Zanzibar na tunategemea mwezi wa 7 insha Allah tutalizindua na kuanza kulitumia rasmi. Wito wangu ni kwamba magari haya yatunzwe. Hivi sasa tunashukuru tunayalaza, kwa mfano gari tulilonalo linalazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, ni eneo salama, kuna walinzi na halijawahi kupata hitilafu ya eneo yote katika eneo linalolazwa. Lakini pia kwa sababu gari yenyewe kama unavyoiona ina zaidi ya miaka 10, lakini iko vizuri kwa sababu shughuli zake ni maalum. Kwa hiyo usafi na matunzo ya gari bado tutaendelea kuyahimiza yaendelee kwenye gari tulilonalo sasa na hata lile jipya tunalotarajia kuanza kulitumia muda mfupi ujao. Lakini jingine ni wito kwa jamii kwa ujumla. ZOP muda mwingi tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa kutegemea au kwa kushirikiana na wadau kutoka nje. Sasa na Wazanzibari wenye uwezo wa Tanzania bado tunahitaji support yao. Kwa mfano kuna baadhi ya kambi tumezisitisha kipindi cha nyuma kutokana na uwezo wetu wa kifedha. Sasa kama kuna watu wana maeneo wanahisi tukatoe huduma, lakini au eneo lolote, hata kama hana eneo maalum, sisi tungeomba kwenye misaada yoyote au michango atunge mkono kwenye hili.
Mimi kwa jina naitwa Mkanga Miraji, Sheha wa Sheha Charawe. Harakati za huduma za afya ni nzuri kwa sababu toka walipofika wanachicharika na kuona kwamba wananchi wanapata ile ambalo walilojia, na wananchi wako kila sehemu na wanafanyiwa utibabu wa kupimwa presha na kila kitu, maana magonjwa yote yako vizuri na wanafanyia utibabu. Taarifa zimetoka kama siku 4 nyuma. Kwa hivyo na sisi kama utaratibu wetu hapa Charawe tunakuwa tunapigisha mbiu na taarifa kwenye maskani zinatoka, na ndivyo tulivyofanya, tulipigisha mbiu Charawe nzima na kwenye maskani tukatoa taarifa kwamba takuja watibabu siku ya Jumamosi asubuhi. Kwa hivyo na leo amefika. Mimi kwanza nimefurahi kwa sababu toka jana ukweli sijalala, jino linanisumbua sana. Kwa hivyo kupitia madokta hawa, kwa hivyo nimefarijika sana. Kwa hivyo leo nahisi kwamba hata kama bado wanajitengeza kule, kwa hivyo nahisi kwamba leo nitapata ule utibabu na nitapata kulala vizuri. Haziko vizuri kwa sababu wako poa kabisa, wanaendelea kuzungumza na wananchi poa laiti, manake wako fair kabisa, hawana ukali na wanazungumza kibinadamu kabisa kama madaktari.
Jina Kasim Faki Khalid, mjumbe wa kamati ya ZOP, na nipo katika usimamizi wa dawa hizi. Ni kwa kweli dawa tulizokuja nazo natarajia hakuna mgonjwa ambaye atakosa kutokana na magonjwa ambayo atakuwa atatibiwa hapa. Wagonjwa wote watapata dawa bila wasiwasi.
Sitarajii kama kuna mgonjwa ambaye atakosa dawa kwa leo hapa. Kwa hapa kama dawa hatuna, tunamwambia ajaribu kununua kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuweza kumpatia kwa hapa. Ni kuwahimiza kwa matangazo yatoe mapema ili wajue kitu gani kinaendelea kwa siku ile ambayo kuna matibabu, wajitokeze kwa wingi.
Kwa majina naitwa Tendani Mkanga Miraji, diwani viti maalum wilaya ya Kati. Asante sana, nashukuru sana, huduma zinakwenda vizuri. Nawashukuru sana madaktari wamekuja mapema na huduma zinakwenda vizuri, wachangamfu. Nashukuru sana. Na mimi nimeamua kwenda kupima afya yangu kwa sababu afya inakuwa haitegemeleki. Kwa maana nimeamua kwa makusudi na mimi kwenda kuangalia afya yangu ili nijijue. Kama na tatizo basi nipate kutibiwa, na kama sina pia nitapewa ushauri kwa ziada zaidi. Kwa vile ni diwani viti maalum na vile vile ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia hii, masuala haya bado kidogo yako chini kidogo kwa kwetu, lakini vile vile tumejikita kutoa elimu zaidi kwa wanafunzi, kwa jamii, ili upate hili suala lizidi kwenda chini kama lilivyokuwa halipo, lipo kwa asilimia labda 2 tu. Tunashirikiana iwapo kesi zinatokezea kuwapeleka wahanga manake kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ninawaambia wananchi wangu wasiwe na mzaha manake, kwa sababu ya afya haitegemewi. Kwa maana hiyo wanapopata wito kama huu na waje kwa wingi manake, waje kuangalia afya zao kwa ajili ya kujikimu manake na maisha. Kwa maana hiyo waache harakati zao siku kama ya leo, waache harakati zao kwa sababu hili jambo limekuja kitaifa, na vile vile si la pesa manake, ni bure. Kwa maana hiyo wajali wale ambao walohudumia hizi harakati, basi waone kwamba na wao wanakuja wanapima afya zao kwa kujiangalia zaidi. Ninawaambia kwa vile mtu anapokuja kituoni basi apendelee kufuata lile ambalo analoelekezwa na daktari na sio kwa utashi wake tu. Na wataka wananchi wangu wanapokuja vituoni wakipewa maelekezo kwa madaktari basi wafuate yale, wasiwe na utashi wao binafsi.
Kwanza kwa jina naitwa Fikiri Messi Mkanga, kijiji cha Charawe. Nimefika hapa leo kwa sababu kwa muda mrefu na kuna matatizo ya macho. Lakini bahati nzuri leo hapa nimepata ufumbuzi wa macho, dawa na kila kitu. Kwa kweli ni macho, kwamba macho kipindi kirefu, lakini nimetumia hospitali nyingine, lakini leo nimepata bahati ya kupata miwani ya kusomea. Kwa hiyo kwa mujibu nimepata faraja kubwa. Mpaka walipofika mpaka sasa hivi basi alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wako vizuri sana. Kwanza mimi nasema kwamba kitu kimoja, unapopata tangazo kuja kama daktari kama hawa, basi nataka kwanza uwe mtu wa mwanzo kufika hapa ili upate kile ulichokujia hapa mpaka kwa muda huu.